Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
E bwana, story ni moja kwa sasa, story inayomhusisha mwanadada Kajala pamoja na Harmonize, story ambayo ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu imeweza kumake headline kwenye digital platform zote kwa Instagram, Facebook na Twitter. Basi story iliyo trend na kumake headline ni ya mwanadada Kajala pamoja na Harmonize. Yes, sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Harmonize ameweza kufunguka kwamba Kajala ndio chanzo cha ugomvi huo, na kila siku Kajala amekuwa mtu wa kumwomba msamaha Harmonize, lakini yeye Harmonize mwenyewe hana habari of course, baada ya kumpa muda mrefu katika maisha yake, lakini end of the day Kajala kama alikuwa anamchukulia poa hivi Mnyamwezi Harmonize. Hii inakuja baada ya Harmonize kuweza kuposti picha. Kwanza anataka gari zake zote ambazo alizompa Kajala. Hapa nazungumzia Kajala 1 pamoja na Kajala 2, gari za thamani kweli kweli zenye takriban thamani ya shilingi milioni 400 kama 80 za Kitanzania, zote alimpatia tu kwa upendo. Lakini pia ukiangalia tunaona alimpa umeneja, yani Harmonize alimpa umeneja kama Kajala yeye ndo awe under control. Yani unapozungumzia umeneja ina maana show zote na mambo ya fedha yote atakuwa anasimamia Kajala. Kwa tunafahamu Harmonize ni CEO, lakini umeneja kama ampe mpenzi wake huyo Kajala. Lakini end of the day tunaona Kajala baada ya kupata hivyo vyeo vyote, basi akaona yeye ndo the MVP, yeye ndo kila kitu na Harmonize hawezi kufurukuta, basi akawa anampelekesha sana Mnyamwezi Harmonize. Na nakumbuka last time story ambayo nilikuletea hapa, chanzo ni kwamba baada Harmonize alikuwa na show huko nchini Uganda. Baada ya ile show, Harmonize of course alikuwa anaongea na michongo mingine ya kazi na nini, anaongea sana na watu kuhusu kazi na nini. Sasa Kajala akamwona Harmonize anaongea sana na simu, akawa anamuuliza vipi unaongea na nani? Akamwambia subiri kwanza nitakwambia, kwa sababu unajua wanaume mipango mingi ili mambo yaweze kwenda. Basi Kajala anaambiwa akafula, akakasirika kiasi kwamba hakutaka kumsikiliza tena yeyote na akamind. Hadi anafika home Harmonize na Kajala mambo sio mazuri, yani of course hawaelewani. Basi baada ya hapo ndipo Harmonize walipogombana sana na Kajala. Unaambiwa Kajala alichezea vitasa vya kutosha tu, alichezea vitasa kweli kweli. Lakini licha ya yote hiyo bado Harmonize akachukua perfume zote za Kajala akaja akazivunja vunja. Unajua anatumia perfume za gharama zile za grass, kwa hiyo zote akazivunja vunja. Basi Harmonize akamtimua kama mbwa hapo nyumbani kwake Konde Village pale, alimfukuza Kajala kama mbwa unaambiwa. Kajala hiyo yote alikuwa anachukulia masiara kwamba Harmonize mimi hawezi kunifanya chochote, lakini Harmonize alimfukuza kama mbwa. Yes, baada ya kumfukuza Kajala aliondoka nyumbani kwake. Tunafahamu Kajala pia na kwake. Alipoenda kwake akachukua, akakata tiketi ya ndege, passport, akaenda South Africa. Unafahamu wasanii wengi wanapendaga sana kwenda kurabata South Africa. Yes, basi akaenda South Africa kule kwa ajili ya kurelax kidogo, kutuliza akili na nini na nini. Ya, ila huku akiwa bado anaendelea kumsumbua Harmonize, kumwomba msamaha kila siku Harmonize, lakini Harmonize hataki kusikia, hana habari naye kabisa. Akawa ameshamtoa katika listi yake kwamba hataki tena ujamaa na Kajala. Kajala hakuamini, lakini hadi mwisho wa siku akaona kweli yuko serious Harmonize, basi akabidi akaushe. Na ukiangalia Harmonize bado katika ukurasa wake wa Instagram picha za Kajala zipo na hajafuta hata moja, kuanzia zile picha za uchumba zote zipo, inaonyesha bado anampenda Kajala. Usikute amempa fundisho, lakini bila Kajala mwenyewe kuelewa. Yes, nini maoni yako? Na kukumbusha usiache kusubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha turn on notification ili uwe kwanza kupata habari hizi kila siku. Asante sana. Mimi ni Presenter Bdazzo. Follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Tukutane tena baadaye. Bye bye.